Ni kwamba mmiliki pamoja na wapangaji wa jumba la Malik Heights lililoko kwenye barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi wanakadiria hasara ya moto ulioteketeza sehemu kubwa ya jumba hilo. Moto huo ulizuka jana jioni huku wazimamoto kutoka kaunti ya Nairobi wakifaulu kuuzima baada ya saa kadhaa. Mwanahabari wetu Elphas Lagat sasa anatufahamisha mengi tu kuhusiana na wajiri. Naona kuna baadhi ya wananchi hapa wamekusanyika. Je, unaweza kutuarifu kama ni wafanyikazi ambao walikuwa wameajiriwa katika baadhi ya afisi zilizoko katika jumba hilo na kwa hivi sasa hawezi kuingia kutokana na kwamba uchunguzi bado unaendelea?
Wafanyikazi wa eneo hili ambalo bila shaka Nimrod, jinsi ambavyo umetaja ni kwamba hao ni wafanyikazi wa jengo hili la kibiashara la Malik Heights, ambapo kwa kipindi cha saa 3 ambazo zimepita, Nimrod, ni kwamba idadi kubwa ya wafanyikazi ambao kama hospitali ya Nairobi Women's wameweza kufika kwa kipindi cha saa 3, ambao bila shaka walikuwa na eneo ambao walikuwa wanafanya kazi katika jengo hili la Malik. Vile vile niweze kuongeza Nimrod kwamba maafisa wanaoendeleza uchunguzi walifika mwendo wa saa 2:30 ili kufanya uchunguzi katika eneo hili. Utakumbuka kwamba ni takriban saa 15 baada ya moto mkubwa kuibuka hapa katika jengo hili ambalo linapatikana katika barabara la Ngong. Bila shaka Nimrod, niweze tu kuzungumza na Bwana Kefa ambaye ni mfanyikazi wa humu na bila shaka aliweza kuwa hapa hadi mwendo wa saa 7 usiku, aweze kutueleza hali ilikuwaje, taswira ilikuwa vipi, kisha tuweze kuendelea. Bwana Kefa, shukrani sana kwa kuweza kuzungumza na Sema na Citizen. Tueleze tu labda hali ilikuwaje, ilianza vipi na kibinafsi labda mambo yaliendaje,
Kwa majina kamili naitwa Kefa Igena. Tulikuwa hapo ndani tumebolea kidogo, hakukuwa na customer, lakini kulikuwa na customer wawili walikuwa wanakunywa chai. Alafu kulikuwa na stima, tunatumia stima ya token. Tulikuwa na stima, tunatumia stima ya token na stima yenyewe ilikuwa imeisha. So tulikuwa na ile harakati ya kuishughulikia venye tungeipata token, alafu ili customer wawe kwa mwangaza. Ilipofika kitu mnamo saa 2:20 na tulisikia mlipuko na tulikuwa na
ambao mlipuko wenyewe labda ulitokea pande gani wa jengo hili?
mlipuko, tulisikia mlipuko, hatukuwa sure mahali mlipuko ulikuwa. Sisi tulikuwa tunadhani ni kama ni lift imeharibika. Kutoka nje kwenda kuangalia tukapata moshi, tukasikia moshi, na hapo kwa moshi kulikuwa ni hapo first floor. Yeah.
Labda tueleze asubuhi, ulinieleza hapo awali kwamba ulikaa hadi saa 7 usiku. Ni nini haswa iliendelea wakati huo? Tuliweza kutizama kwamba maafisa ambao wazima moto walikuwa wanajaribu kushughulika kusaidia na ili kuzima moto. Labda baada ya hapo ni nini uliweza kufanya binafsi?
Yeah, tunashukuru wasimamoto kwa aina mbalimbali walifika hapa na walishughulika na walijaribu kuhakikisha kwamba moto imezima. Na sisi walipomaliza kabisa walituruhusu tukaingia ndani tukaangalia hapo ndani Junubin Restaurant mahali nafanya kulikuwa sawa kabisa. Hakukuwa na kitu yote kimeharibika isipokuwa wale watu waliingia ndani. Kuna watu waliingia, unajua wakati giza kama hiyo ikitokea kuna watu wako na nia tofauti tofauti, huwezi jua nia ya mtu. Sasa kuna wale wengine walienda kuchokora, huwezi jua walikuwa wanachokora wakitafuta nini. Yeah, lakini kwa kila kitu yenyewe iko sawa. Hakukuwa na moto hapo ndani.
Kefa, jambo jingine ambalo labda tumeweza kugundua ni kwamba kuna wasiwasi miongoni mwa wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi hapa Junubin, mkahawa Junubin, na vile vile ambao walikuwa wanauza magari hapa Al Hussein. Labda hiyo wasiwasi ya kazi yao, labda hiyo ni wasiwasi ambao wewe binafsi unaweza sema lipo.
Yeah, kuna wasiwasi sana na tunaomba maafisa wa upelelezi waweze kuharakisha upelelezi ili tujue kiini haswa ni nini, sababu kwa wakati kama hiyo ni wakati mgumu sana kuendelea kukaa hapo na huwezi jua ni nini ilikuwa hapo. Yeah.
Shukran Kefa. Na barabara Nimrod, jinsi ambavyo umeweza kusikia kwa Kefa Igena ni kwamba wasiwasi wao mkubwa ni kazi yao zitakuwa vipi. Hali kadhalika niweze kusema kwamba mmiliki wa jumba hili la biashara anaitwa Iftar Sadiq Mohamed, ambaye bila shaka kwa sasa bado yupo hapo ndani akifanya ama kusaidia maafisa uchunguzi kubaini haswa ni nini ilisababisha moto huo ambao umesababisha hasara mkubwa. Tunaelekezwa kwamba zaidi ya magari 90 imeweza kuchomeka kwenye moto huo. Milipuko ambayo tuliweza kutizama jana kwenye runinga ni kwamba baadhi ya magari Yalikuwa yanachomeka yakilipuka. Ni hasara mkubwa ambao umesababika hapa katika eneo la Malik, na bila shaka tunangoja kwamba maafisa uchunguzi watakapokamilisha uchunguzi tutabaini na kuweza kufahamu haswa kiini na nini ilisababisha moto huo ambao ulisababisha moto mkubwa hapo jana. Kwako.